Namata, Anita Namata amefanikiwa kuugadi mpira ule. Aine Babas sasa anaiweka kwenye njia, Aine Babas anaweka bao lile, lakini nagonga mwamba bado. Namata, Anita Namata akaanzisha shambulizi, mambo akawa ni magumu, wanakwenda kuchekecha chekecha. Hii ni shughuli ya mapema kabisa katika hekaheka za kutafutana, wanafanikiwa kupata bao la kuongoza She Corporate na kuruhusu kufungwa bao jingine la pili. Ilianzishwa hivi ikawa ni ngumu kwa Nabumba, lakini ikawa ni nyepesi sana kwa Anita Namata. Bao moja kwa She Corporate.
Ni shambulizi zuri ambalo lilianzisha yeye mwenyewe Anita Namata kutokea upande wa kushoto na akaingia mpaka katikati ya dimba pale, lakini baadaye akasogea kunako D ama eneo lile la kupigia penalty, eneo ambalo ndio mpira wa pili kwenda kudondoka mara baada ya kufutwa.
Haya, Medina ameiacha kwa Loza Abera. Loza on the net, bao la 10 katika michuano hii msimu. Anaendelea kujikita juu kileleni, lakini akiipa matumaini CBE kusonga mbele kwa kulevel scoreboard. Mchezo ndio kwanza unaanza upya na wanaanza kujiuliza nani atakwenda kucheza fainali. Nilikwambia ukisikia Medina basi litakalofuata ni Abera.
Loza Abera, ilikuwa ni pasi nzuri ambayo ilitokea kutoka kwa Medina na akamchagua tu. Hiyo hapo ni pasi nzuri kweli kweli ya Medina au Buzel, na Loza Abera akaenda kumchagua Daphne Nyaenga katikati ya mabeki wa kati wa She Corporate na akaamua kukimbia nao ule mpira.
What a first touch.
Loza Abera bao la 10, bado mabao matatu tu kufikia rekodi yake ya msimu uliopita ambayo ilimfanya kuwa top scorer.
Anita Namata. Anita ajaribu kutafuta njia, lakini Betu Kanewale amegoma na inakuwa ni foul.
Leticia Viana, kadi ya manjano. Bitu Kaniware, ni eneo gumu ama eneo zuri.
Alikuwa akijaribu kujisetia Anita Namata, lakini Betu Kane hapana, akasema kilichomtoa Boizo na kuingia mimi ni kufanya kazi hii ambayo naifanya.
Anita Namata, nafasi ya Nardus.
Oh! Imeenda moja kwa moja kwenye kamba, na hii itakukumbusha Tepsi Evans celebration aliyotaka kuifanya. Wanapata bao la kuongoza She Corporate, wanapeana hongera, wanapeana hongera. Huu ni mtihani mwingine tena kwa CBE. Nabumba anawapa bao la pili She Corporate. Pengine ni mechi ngumu sana ambayo CBE hakutegemea kukutana nayo katika swala zima la matokeo. Kosa lilianzia hapo, Bisneware alimfanyia foul Anita Namata na Nabumba amekuja kuwamaliza.
Ni goli muhimu kweli kweli, inafungwa hapa na Fiona Nabumba.